Juma Lokole, Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuongea kitu. Juma Lokole leo ameweza kuongea kitu kuhusiana na issue nzima ya masuala ya ujauzito ambao unamuhusu Zuchu. Sasa Juma Lokole ameweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond kwa hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi baada ya maneno mengi kuanzisha kwamba Zuchu ni mjamzito. Okay, kabla tujaenda mbele usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata zile taarifa zote muhimu za kiburudani. Lakini pia komenti yako ni muhimu kwa hichi ambacho Juma Lokole ameenda kukiongea ambacho sisi pia tunakirudia. Okay, Juma Lokole bwana aliweza kufanyia interview leo asubuhi kabisa, na katika swali ambalo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na masuala mazima kama kweli Zuchu ana mimba. Sasa Juma Lokole bwana ameweza kukanusha hizi taarifa. Anasema ya kwamba Zuchu ana mimba na huo mpango bado haupo kati yao wawili, akimaanisha yani mpango wa kupata mtoto kati yake yeye na mume wake ambaye ni Diamondplatnumz kwa sasa hivi haupo. Kwa hiyo zile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea vyote sio kweli kwamba Zuchu yuko na programu zake kabisa ambazo zinazoendelea. Na kuhusiana na swala la Zuchu kupenda kuvaa nguo kubwa, anasema na kwamba ni fashion pia ambayo inaendana na hali ya hewa. Juma Lokole bwana. Yaani narudia tena, kama kuna mtu yote alikuwa anajua Zuchu ni mjamzito, basi Juma Lokole kupitia interview ambayo aliweza kuuliza swali hilo ameweza kukanusha kabisa kwamba Zuchu ana mimba na anaendelea na programu yake ambayo ameanzisha ambayo inaitwa Zuchu Imbeju, ambayo tutakumbuka kwamba zimepita wiki kadhaa tangu aweze kuizindua. Sasa ndugu zangu, media zote zijue kwamba Juma Lokole ameshasema kwamba Zuchu si mjamzito, na Juma Lokole ni miongoni mwa watu wa karibu kabisa na familia ya Diamond. Kwa hiyo jambo ambalo Juma Lokole analongelea basi siku zote linakuwa na ukweli kwa 100%. Sijui tunaelewana. Juma Lokole amethibitisha kwamba Zuchu ana mimba na anaendelea na mipango yake ya programu yake ya Zuchu Imbeju, na ana mpango wa kupata mtoto leo wala kesho, ila muda ukifika basi kila kitu kitafanyika. Okay, weka comment yako kulingana na hicho ambacho Juma Lokole ameweza kukizungumza, lakini pia usisahau kusubscribe. Until next time.